Asanteni sana, naitwa Karago Mraya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tumekuja hapa kumpatia rafiki yetu heshima ya mwisho. Na waomba tu kwa heshima, sababu sisi wote ni wengi. Vile tutaelekezwa na vile tutawaelekeza, mkubali tu kutii kwa leo, ndio mambo yote ikue sawa. Si ni ukweli? So actually ile crisis iko hapa ni sababu ya space. Ndio unaona tukiitwa hapa, sababu hata wao wako overwhelmed, hawajui tutafanya nini. Na hakuna chapel ingine kubwa kushida hii. So sababu sisi na wale ambao wako nje ni wengi hata kuliko wenye wako ndani. Wachungaji wenye wako hapa, hata tukiwaambia saa hii waingie hapa, hii space yote itakuwa imeisha. So tunaomba tu kwa heshima tucooperate. Tunajua Duberi tumeandaa space ya kila mtu hapa, tutakaa tu penye kutakuwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wenye watakuwa wakikuja kumpumzisha Betty Bayo. Ukiangalia of course kwa hii ya Betty ni kwamba Kikuyu artists wanakuja pamoja wakasaidiana organize ile burial na watu ni wengi sana. Talking of artists.
One, two, one, two, two. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2, mic testing. Hamjambo, hamjambo nyote. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Mlimpenda Betty, ndio maana mko hapa. But you can see clearly hatuwezi toshea hapa. Ni saa ngapi? Nani ako na saa? Ni saa 2. Na hatujamaliza process ya kuclear na tumejaa kwa chapel. So it's clear hatutatoshea hapa, lakini mruhusu tu kuombea familia, si ndio?
Ombea familia yote, Mungu awape amani. Tuko hapa kama wasanii, marafiki zake, wafanyabiashara, media personalities, wachungaji. All of us are here because Betty touched us in one way or the other. Kwa hivyo wale hawatoshei hapa ndani, tusimame tu pale nje, we'll give you direction. Sawa sawa. Asanteni sana. Tuko na timu hapa itakuwa inatupatia muziki pole pole. Thank you Peeps and your team. We continue worshiping the Lord. Thank you.
Watakuja kukaa like family. Tasha and Kanyari watakuwa wanakaa hapa na watoto.
Content creators, we have a request. As long as you are not part of the media crew, mwende mchukulie kutoka nje.
Sana wale ambao tuko na wao, Kindly, Na asanteni sana kwa kuja.
Please.
Tunaomba kwamba tuendelee kutulia. Wale ambao tafadhali mnachukua content, kama hauna reflector jacket, kama hauna hiyo reflector, tutakujua kama official camera person.
Mimi niko ndani.
Kama uko na hiyo reflector jacket.
Unataka kuongea nani?
Kwa hivyo tafadhali, na kama nimekuambia wewe rudi nyuma, rudi nyuma tu.
Tafadhali, na hatutaki kashida kidogo. Kwa hivyo tafadhali hapa kama our camera people mko sawa, mahali popote mmesimama ni sawa, lakini kama hauko na reflector na uko hapa, tafadhali tutakuuliza kwa heshima usonge tu nyuma kidogo, ama hapa kama hapa hakuna mtu, wapendwa, kujeni hapa. Wale wenye mko kwa mlango hapo tutawatoa tu kindly, na kila mtu atakuwa na nafasi ya kuview mwili wa our sister. Kwa hivyo wale wenye wako kwa mlango, tafadhali, hata kama uko nje utakuwa na hiyo nafasi. Kwa hivyo tafadhali tufungue hiyo njia, ndio wale askofu wanakuja waweze kupata nafasi, na pia tuweze kupatia hata familia njia ya kuingia. Asanteni sana.
Tuwapigie makofi. Ninaomba tuwapigie makofi. Betty alitunga nyimbo na Betty akarekodi hizo nyimbo na ameziacha zikiwa urithi kwetu sisi. Ndio maana these wonderful people are singing it so well. Ndio maana nimesema wapigieni makofi. And that tells you legacy ya Betty itaendelea. Ukweli? Let me say, according to all of us, Betty died at a young age, right? Tumekubaliana? Lakini nakumbuka nikiwauliza watu, when the bottle is half with water, chupa ikiwa na maji nusu, you can choose to say it is half empty or half full, depending on how you see it, but it's all the same. Na hivyo ndivyo maisha ya Betty ilivyo. We can choose to see the achievement and say she was half full. And I came to tell you, we will not see the emptiness. We will not talk about the emptiness. Ya kwamba tungetaka aishi miaka 100. Tuseme hiyo miaka aliyoishi, she has achieved a lot. Can we agree on that?
Yes.
Can we agree on that?
Yes.
And the reason why we are all here is because she touched everyone. I also request you today, as we are laying to rest our sister, maximize your time. Maximize your time. I repeat again, maximize. Do all what you can do today. Tomorrow is not a guarantee. If you can pray, pray today. If you can support anyone, support today. Huh? If you can take care of your children, take care of them today. Today belongs to us. Tomorrow belongs to God. And when tomorrow comes, call it today. Name it today. So asanteni sana. Haka kamenyamaza. Asante. So kama vile nilivyosema, asanteni kwa kuja kwa wingi. We don't have a problem, we don't have a crisis. Hii inatufurahisha kwamba Betty alipendwa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kwa wingi. Our media crew from all over, asanteni. Leo tumewaruhusu kabisa, broadcast it. Take it to the nations. Wajue we have a girl that has gone to be with the Lord and we loved her so much. Tunaendelea na matayarisho kule. We will keep updating you. And today I'm not alone. Today I'm not alone. Hii kazi si kidogo, si ndio? Si kidogo.
I have my brother here, Karagwa Muraya. He will say hi. I have my friend here, Ngoni wa Thuita. We are working as a team. So Karangu, geithia andũ aya.
God is good all the time. And all the time. Asanteni sana, naitwa Karagwa Muraya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tumekuja hapa kumpatia rafiki yetu heshima ya mwisho. Na waomba tu kwa heshima, sababu sisi wote ni wengi, vile tutaelekezwa na vile tutawaelekeza, mkubali tu kutii kwa leo, ndio mambo yote ikue sawa, si ni ukweli? So actually ile crisis iko hapa ni sababu ya space. Ndio unaona tukiitwa hapa, sababu hata wao wako overwhelmed, hawajui tutafanya nini na hakuna chapel ingine kubwa kushida hii. So sababu sisi na wale ambao wako nje ni wengi hata kuliko wenye wako ndani. Wachungaji wenye wako hapa, hata tukiwaambia saa hii waingie hapa, hii space yote itakuwa imeisha. So tunaomba tu kwa heshima tu cooperate. Tunajua Duberi tumeandaa space ya kila mtu hapa, tutakaa tu penye kutakuwa zile rules ambazo tutapewa na hawa watu wa KU, tutajaribu tu kuzifuata na Mungu wetu atawabariki. So mkuwe na siku njema, mkuwe na amani na Mungu awabariki.
Amen.
No problem. Endelea tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.